Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote, mama mzazi wa Simba Diamond Platnumz kutokea mbuga ya Tandale, ni kwamba anajaribu kuweka mambo sawa sawa. Na unaona kabisa kwamba Mama Dangote anajaribu kuweka wazi penzi la mwanae pamoja na Zuchu. Unaambiwa kwamba mambo yamezidi kuwa na moto. Sasa unaambiwa hivi, ni kwamba Mama Dangote na usio ameweza kuweka picha video ikimwonyesha mama mmoja akiwa anafurahia harusi ya mwanae, au sio? Na katika harusi hiyo ya mwanae tunaona ameweza kuandika kwamba Mama Dangote akifurahia harusi ya mwanae, harusi ya Diamond Simba. Sasa wengi wanasema kwamba inawezekana kuna walakini au labda pengine inawezekana anayezungumzwa hapa ni Zuchu. Sasa mimi bila kupapesa macho nikaangalia comment za watu ambao wameweza kuzungumza hapa. Kwanza kabisa ni Romy Jones akiandika Kigoma Ujiji. Kigoma Ujiji na kuweka emoji ya kusikitika. Na mwingine anasema kwamba Babu Tale, mama tumepata, tuombe lingine. Sasa wamepata nini? Maana yake ni kwamba pengine labda wamempata Zuchu, hakuna lingine, kwa sababu tunaona sasa hivi tetesi za Zuchu kuhusishwa kutoka na Simba zimekuwa ni nyingi sana, na kiasi kwamba yanahusishwa Zuchu kutoka kimahusiano na Simba, na tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wapo pamoja, na unaambiwa kwamba wanapendana na pia wanatoka kimahusiano, kiasi kwamba hata watu wanajaribu kutafuta ukweli. Tunaona hata mama yake Zuchu, Khadija Kopa, alifanyiwa interview, na katika ile interview alizungumza mengi na kusema kwamba hajaambiwa chochote, lakini kwa kuwa Diamond yeye ni wa mwanaume na Zuchu ni mwanamke, kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani wakioana? Kuna ubaya gani wakiwa pamoja? Kuna ubaya gani katika hilo jambo kwamba inawezekana Diamond pamoja na Zuchu wako katika mahusiano? Kwa hiyo yeye alitoa baraka na kusema kwamba yeye anasubiria tu posa pamoja na mahari kutoka kwa Simba ili amchukue binti yake. Yeye mamake Zuchu hataki mtoto wake achezewe kabisa. Yaani yeye anachokitaka, anataka Zuchu awe katika mikono salama, sio anachezewa afu mwisho wa siku anapata ujauzito na mwisho wa siku inakuwa ni noma. Tunaona wanawake wengine wamekuwa wakitegesha. Kwa mfano tunaambiwa kwamba kuna Hamisa, Tanasha, kwamba walitegesha. Lakini kwa mama yake Zuchu tunaona yeye anasubiria barua, anasubiria mahari kutoka kwa Simba. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tu tunaona kabisa kwamba mama yake Zuchu Khadija Kopa yeye hana kinyongo, hana kinyongo kabisa kabisa kutoka familia ya Simba. Na yeye sasa tunaambiwa kwamba mama yake Zuchu hana wasiwasi. Kama lolote ikitokea basi itakuwa ni heri na itakuwa ni baraka, kwa sababu ni jambo la heri, kwa hiyo itakuwa ni baraka sana. Lakini sasa tunaona hata meneja wake Diamond Platnumz anasema kwamba mama tumepata, tuombe lingine, au sio? Kwamba wamepata mke. Wamepata mke ambaye wanahisi kabisa kwamba huyu ndiye anayemfaa Simba, au sio? Sasa tunaona Mama Dangote naye pia anaonekana kukazia pale pale kwamba anafurahia harusi. Kwa pengine inawezekana harusi hii ikaenda kufungwa Kigoma. Ikaenda kufungwa huko Kigoma Ujiji, ambapo ndipo chimbuko la Mama Dangote. Na inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote pamoja na Diamond pamoja na familia nzima wakaenda kumalizia harusi yao kule Kigoma. Sasa mimi nakurudisha nyuma. Unakumbuka vizuri kipindi ambacho Diamond anatimiza miaka 10 ya Bongo Flava, alimpeleka kule Tanasha kule Kigoma. Na tunaona walimbadilisha pia Tanadini akawa Muislamu kule Kigoma. Kwa hiyo mambo yote yatafanyikia Kigoma.
Kama hujui ndio hilo nakupa kwamba mambo yote yatafanyikia Kigoma na haijulikani ni nani, na kwa sababu wanaficha na hajatajwa mtu, lakini wengi wananyosha vidole. Wananyosha vidole kwa skendo za sasa hivi ambazo zinaendelea kusambaa mitandaoni. Vidole vyote vinamwelekea Zuchu ambaye tunaona yupo karibu zaidi na Simba, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba yeye ndiye anayehusika sana katika ishu hii. Sasa tunaambiwa kwamba Zuchu mwenyewe anasema kwamba mwambieni, mwambie bwana mimi nampenda na vitu kama hivyo. Yani maana yake ni kwamba wanatamani sana wamwambie mtu anayempenda kwamba yeye yuko tayari kwa lolote. Yeye yuko tayari kwa lolote, na hata Mama Dangote inaonekana kakunjua roho. Kakunjua roho. Lakini sasa kuna habari ambayo nimeipata kuhusiana na wazazi wa Zuchu pamoja na yeye Mama Dangote. Khadija Kopa pamoja na Mama Dangote nitakuwekea hapa kesho. Unaambiwa kwamba Mama Dangote mwanzoni ilikuwa ni ngumu kukubali. Ni ngumu kukubali kuona Diamond akiwa na mama Zuchu. Na hii issue inawezekana ikaenda kiutani utani, lakini mwisho wa siku pengine kuna mtu ambaye yuko serious hapa. Inawezekana mtu yuko serious hapa, kuna jambo ambalo linaendelea kimya kimya, au sio? Linaendelea kimya kimya. Yaani hii issue inaenda katika namna yake ya pekee. Unaambiwa kwamba maji hufuata mkondo wake, au sio? Yaani maji hufuata mkondo wake, lakini pia tunaona nzi atakufa kwenye kidonda. Kwa hiyo maana yake inawezekana Zuchu kafia kwenye kidonda cha Simba, na baada ya hapo basi Diamond pengine inawezekana akachukua jiko hilo na kuliweka ndani. Sasa itakuwaje? Diamond alishawahi kutuambia kitu kimoja miaka ya nyuma kwamba haitokuja kutokea hata siku moja akaja kuoa mwanamuziki au mwanasanaa yoyote kutokea hapa Tanzania, kwa sababu yeye ameshatoka huko na hataki kabisa kujihusisha na watu. Kwanza alikuwa na mahusiano na Wema Sepetu ambaye ni mwanadada ambaye ni maarufu sana katika Bongo Movie, lakini alivyokuwa na mahusiano na Wema Sepetu, baadaye sasa akaja kuwa na mahusiano na Zari. Sasa unaona yeye mwenyewe alisema kwamba katika wimbo wake wa Sikome alisema kwamba amekoma na wacheza sinema. Maana yake wacheza sinema ni watu ambao wana mambo fulani hivi ambayo kiukweli ni hatari kweli kweli. Maana yake wacheza sinema bwana sio watu wazuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa alisema kabisa kwamba hatakuja kujihusisha na msanii yoyote Tanzania, kwa sababu wasanii wengi wa Tanzania wana tabia mbaya au wana tabia chafu ambazo kiukweli sio nzuri. Unakuta uko naye lakini yeye mwenyewe mwenzako ana mahusiano na watu wengine kibao tu, na kitu ambacho Diamond hakitaki. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote ameweza kusema hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba amekubali kabisa Diamond amuoe Zuchu. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona aliweza kuweka nyimbo ya Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba Zuchu anaanza mwaka 2020 kwa kutuma tukapeleke taarifa kuwa mali ya mtu ishaliwa. Wewe unahisi ni mtu gani? Wewe unahisi ni mtu gani? So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.